Ambayo tunaishi, mtu ukiwa unaishi kwa kitu unakufaka kwake. Manake ukipenda kitu, kile kitu ni sherti tu ukufe na uko nayo. Mtu akikuwa anapenda miziki atakufa tu na anapendaga miziki. Mtu akikuwa anapenda kabumbu atakufa tu na anapenda kabumbu. Na mtu akikufa na kile kenye alikuwa anapenda, siku ya kiyama buitha alayhi, atafufuliwa na kile kenye alikuwa anapenda. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema katika hadisi, man tashaba biqaumi fahuwa minhum, mwenye kujifananisha na kitu fulani na kaumi fulani anakuwa anafufuliwa na ile kaumi. Bimaana na sisi ambao tumehudhuria hapa tukiishi maisha ya kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bimaana tunaweza tukapata bahati ya kukufa na tuko hali ya kumpenda na kumsifu Mtume. Na ukikufa na uko na maisha ya kumpenda na kumsifu Mtume, huku utakuwa umefufuliwa na ule mbora wa viumbe, mbora wa karama, naye ni Nabii na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sababu Mwenyezi Mungu ameshasema, lakad kanat lakum fi rasulillah uswatun hasana. Hakuna kiigizo, hakuna kia kujivunia, hakuna fierte yenye mtu anaweza kuwa naye kama si mafunzo ya Mtume, sababu kila kyote alikikuya nacho kini maisha ya mtu. Kuanzia kulala ametufundisha, kuanzia kulamuka akatufundisha, kuanzia kusali akatufundisha, kuanzia kukula akatufundisha, kuanzia kuishi mpaka na jirani alitufunza. Manake hakuna kile kenye Mtume amesahau, tunaweza sema amesahau, la, lakini mafunzo yake, maisha yake ni yote imekuwa ni mafunzo yetu. Na sisi kukumbushana mafunzo yake haiko kusema ya kwamba tuko wajanja sana, kama vile wanasema fa inna dhikra tanfahul mu'minin. Ukumbusho sio wa kila mtu. Kijikuta uko katika ukumbusho ya mazazi ya Mtume, ya ukumbusho wa maisha ya Mtume, sio ya kila mtu. Ni ukumbusho ambayo Allah ameipangia ni waaminifu. Na hakuna siku kuwa mpenzi wa Mtume kunapata tabu, sababu tunajua sote wanasema almashakatu tajlibu taysir la yaghliba usri yusraini. Sasa ukitaka kupata yale ambayo ni mazuri kwako, lazima ujue kwamba matatizo yako yanapitia kwa kumpenda Mtume, kwa kumsalia Mtume, huku unafungukiwa. Bi maana hii wakati tumekaa hapa kwa kumsalia Mtume, yale ambayo tunaweza kuwa hatuyajue kupitia baraka zake yanakuja yanatatuliwa, na mashaka yote, ugumu yote inapataka urahisi kupitia kumpenda Nabii na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ndugu zangu, kama vile wajuzi tena wanatuambia in takunu fi shay'in fakunu fi. Ukiwa katika kitu uwe ndani. Ukiwa mpenzi wa Rasul ubaki mpenzi wa Rasul, usibabaike. Msimamo ina isikuwe ya wale ambayo leo uko mtu kumsalia Mtume kesho unaacha. Takunu fi shay'in fakunu fi, kuwa kabisa, kwa sababu watu hakikisha kwamba usijali, kama vile tulikumbushana jana, usijali kutusiwa mubtadi, ni kawaida tu. Mtu akiita mubtadi kwa sababu ya kumsalia Mtume ile si kosa. Ni make ni sifa nzuri. Au akakuita mchawi sababu ya kusalia Mtume, au akakuvisha viumbe sababu ya kumsalia Mtume, yote ni sawa, sababu huwezi ukajifanya rafiki kama vile unasema na Mfransa wanatuambia aseme dis-moi qui tu fréquentes je te dirai qui tu es. Manake mtu mnazoea ndio mwenyewe anaoneshaka tabia yako. Sasa wewe ukiwa mpenzi wa Rasul, bi maana mambo yatajibeba, itakuwa fa inna mal usri yusra. Bi maana hakuna uzito kama ile. Kwa kweli, bila kuwaponzea muda sana, hii ilikuwa ni ukumbusho tu muhimu sana kwa sisi wapenzi wa Rasul. Kama vile tunasema tusiishie hivyo hivyo kwa kumsalia tu, lakini na yale ambayo alikuwa akiyafanya na sisi tujifananishe naye. Kama Mtume alikuwa akisimama usiku, tujifanye hivyo hivyo, tukopie. Kama Mtume alikuwa akivaa mavazi fulani katika siku fulani, na sisi hivyo hivyo tuyafanye. Kama alikuwa katika mwili akiacha kitu fulani, tunaifanya. Sababu ukikuwa mpenzi wa mtu unafata na tabia zake na mwenendo wake. Usishie tu kwa kumsifu, lakini familia yako ifanane Uislamu, Watoto wako wafanane Uislamu, wewe mwenyewe ufanane Uislamu.